Kuhusu watapeli wa mitandaoni au ni wengi. Mimi kama mimi sijawahi kukutana nao, ila jamaa zangu wengi wamekutana nao.
Nishawahi kukutana na mazingira ya utapeli, lakini kwa uzuri, kwa sababu kwamba nakuaga ni mtu wa kujiongeza sana, nimekuwa nikiweza kupangua hizo njia na hatimaye hao watu ambao walikuwa wakitaka kunitapeli wanaingia mitini.
Serikali ifuatilie kwa sababu utapeli bado upo na unaendelea.
Mtazamaji wa Uhalisia Online TV, karibu katika kipindi hiki cha Tubonge, na leo tuko Tandale jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi leo hii tunaenda kuzungumza na wakazi katika maeneo haya ambapo tutazungumzia, je, walishawahi kutapeliwa kwa aina yoyote ile ya utapeli ama walishawahi kufanyiwa au kushuhudia utapeli wa aina yoyote? Je, ilikuwa ni kwa njia ipi, lakini walifanyaje ili kukabiliana na suala hilo? Tutaenda kuwasikia wakazi katika maeneo haya, watapata kutuambia yapi wanayafahamu, kipo na kifahamu kutokana na hili ambalo limepata nafasi siku hii ya leo. Nawe mtazamaji, usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment YouTube channel hii ya Uhalisia Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Mariam Abasi, twenzetu mtaani tukapate kusikia yapi ambayo wadau siku hii ya leo watakuwa wametuandalia katika maeneo haya. Twenzetu.
Mimi naitwa Hussein Mkodo. Tukio langu la kwanza la utapeli nikutana nalo miaka kadhaa iliyopita, nilikuwa niko ofisini na nafikiri wale jamaa walikuwa ni watu wa kuchunguza katika ofisi ambazo zinakuwa zinapata sana fedha. Sasa siku hiyo, bahati nzuri au mbaya, manager wa ofisi alikuwa ameniachia mimi usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo nilipata kupokea simu kutoka kwa hao jamaa na wakawa wanajieleza kwamba wana mazingira ambayo wana bidhaa fulani ambazo ziko hapa Dar es Salaam na wanahitaji kuzinunua, lakini wao ni wageni, wanahitaji msaidizi katika hilo swala. Kwa hiyo niliongea nao na kuwasikiliza mahitaji yao. Mwisho wa siku nikaona hawa ni matapeli na hawana hizo bidhaa ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo majibu ambayo mimi niliwapa ilibidi waingie mitini. Mwisho wa siku waliishia tu kunitukana matusi mazito mazito. Utapeli ni aina ya wizi kama wizi mwingine ambao watu wanakaba, wanafanya nini, na nafikiri hii ni kwa sababu mtu kashaona mimi nishamtapeli fulani, ile akimtapeli fulani atamtapeli na mwingine, mwisho wa siku yeye anakuwa ameingia kwenye hizo njia, yeye ndo anakuwa maisha yake. Kwa hiyo kwa kusema kwamba tunaweza kuzuia ni kwa kuwakamata, lakini mimi huwa naamini kwamba inakuwa inachukua muda mrefu sana kukwamisha hili swala, kwa sababu ni sawa sawa na dereva ambaye anapata ajali leo, kesho dereva mwingine anachukua gari na anaenda kupata ajali kama ile inayofanana. Kwa hiyo ni lazima, mimi kwa ushauri wangu tu ni watu kuwa makini, lakini kusema kwamba hawa watu tutawazuia na kuwamaliza, hicho kitu hakiwezekani. Kubwa ninachosema kama ni serikali, the better is kwamba waendelee, kwa sababu kama huu mfumo walioanzisha sasa hivi kwamba mtu ukipokea namba ya simu ambayo huielewi na ukawa unahisi ni ya utapeli na kuiripoti, hili ni jambo ambalo nawapa sana big up serikali. Lakini sasa je, wanalifanyia kazi? Hicho ndo kitu ambacho mimi sina uhakika nacho. Kama watakuwa wanafanyia kazi hichi kitu, ina maana tutaweza kupunguza au kumaliza kabisa. Lakini kama watakuwa tu watu wanatuma namba za simu kwamba mimi nimepata matukio ya kitapeli haya hapa, alafu end of the day hilo swala lifanyiwi kazi, ina maana hilo swala hatutaweza kupambana nao katika staili hiyo. Cha muhimu waendelee kama hivyo walivyotoa namba za simu kwamba ukipata namba ya utapeli tuma kwenye namba hii, si tutaendelea kutuma kwa sababu hawa watu hawakomi, na wao waendelee kuzifanyia kazi, wasiache.
Kuhusu watapeli wa mitandaoni au ni wengi. Mimi kama mimi sijawahi kukutana nao, ila jamaa zangu wengi wamekutana nao. Yaani anakuja mtu anayekujua, anakupa namba ambayo yeye hamjui kapigiwa na nani. Ila anakupa namba, tunakwambia bwana wasiliana na huyu, kuna kazi anataka kukupa. Kwa hiyo hapo sasa yanayoendelea kwenye hiyo simu ndo masuala ya matapeli. Na mimi kama nikiletewa namba na mtu ninayemjua, sina muamini huyu ndugu yangu kwamba hawezi kunifanya kitu chochote na wala hii namba haiwezi kuwa ya tapeli. Kwa hiyo mimi napiga ile namba, ila kwenye hiyo namba ndo ninajuta kitakachoenda kunitokea mwisho wa safari. Ila mimi ninavyohisi ni kwenye masuala ya utafutaji, maana tunavyojua mjini hapa kila mtu ana njia yake ya utafutaji. Kwa hiyo kila mtu anajua yeye afanyeje ili apate hela. Vijana wasiokuwa na kazi, cha kuwashauri watafute kazi ya kufanya. Ukakaa maskani akufai, watafute kazi ya kufanya, wajishughulishe. Wito wangu mimi kwa TCRA waliweke mkazo hili jambo, kwa sababu watu sasa wameshazidi yani. Yaani wamezidi mpaka wamefika too much kiasi ambacho yani sasa hivi wanakuja kwa njia tofauti tofauti, yani ambazo hauwezi kutarajia kama unatapeliwa, ila kuja kustuka tu ushatapeliwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba TCRA wafanyie kazi, yani wafanyie kazi hili swala la utapeli limezidi.
Utapeli alifanyiwa binti yangu. Nilimpigia simu akaniuliza majina yangu matatu na ni kweli majina yangu. Wakaniambia.
Kwamba kuna kazi na yule binti kweli alikuwa anahitaji kazi. Kwa hiyo wakanitumia namba ya simu ya yule ambayo ni ya kwao, wakasema kwamba ile binti aende. Kweli ile binti akaenda, baadaye kwenda kule ile akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Baadaye saa 12 jioni ndo akamwachia, lakini alikuwa amemchukulia simu pamoja na hela. Ndio serikali ifuatilie kwa sababu utapeli bado upo na unaendelea.
Nilipigiwa simu kwa kudai kuwa yeye ni mwalimu wa shule. Anapigia simu kuwa mwanao anaumwa na tumemkimbiza hospitali. Kwa hiyo tuma, nakumbuka alisema tuma 50,000 tuweze kumpa huduma ya kwanza. Na maana alidai kuwa amedondoka kule shuleni. Sasa nikapata tu ujasiri nikamuuliza mpo hospitali gani? Kaambia hapo private. Nikauliza kwa nini hamjampeleka nani government? Akasema kwa sababu hii ipo haraka. Nani hiyo hospitali ipo jirani. Je, hospitali nani huyo mtoto mmemchukua kwenye shule gani? Hapo ndo alipoanza sasa kutukana. Kwa mimi binafsi nikaja kugundua ndani ya wale watu wanaofahamiana nao, basi kuna mtu ambaye anayefahamu namba yako anamtumia mtu fulani, bwana labda akashagundua wewe una kipato fulani hivi, ni hebu apige simu hivi hivi hivi, kwa kuangalia udhaifu ulionao wewe yani. Labda wewe unaweza ukapigiwa simu aseme mimi na fulani ndugu yako naumwa bwana, hebu nisaidie kiasi fulani, wewe unamrushia. Sasa mtu mwingine anakusoma wewe udhaifu wako upoje. Ah, huyu ukimpigia simu ukitaja jina la mtu fulani tu basi lazima kutumie pesa.
Mara nyingi nimekutana na message za staili kama hizi za kitapeli. Unakuta kwa sababu kwa mfano kama mimi naishi nyumba ya familia, nakaa nyumbani kwetu. Unakuta mtu anakuandikia message anakuambia kwamba mimi ni baba mwenye nyumba yako. Vipi ile hela yangu ya kodi, mbona mpaka leo muda unazidi kwenda na pesa yangu hujanitumia na hujanijulisha, hujaniambia kitu chochote. Kwa hiyo dhahiri shairi kwa mtu kama mimi naamini kabisa kwamba huu ni utapeli, kwa sababu mimi nakaa nyumba ya familia, silipi kodi. Unaponiambia hela ya kodi wewe mwenye nyumba yangu sijakutumia, si utapeli wa wazi kabisa. Wenyewe ambao wanamiliki mitandao either Airtel Money au Airtel au Tigo au Vodacom wajitahidi kuweka uzio kwamba mambo kama haya yasiwepo na yasitokee, kwamba mtu anapokuwa anajihangaisha anatafuta riziki yake, anapata riziki yake, alafu baadaye watu wanakuja kumletea ujanja kwenye njia za mitandao, wanamtapeli pesa yake, haipendezi. Haipendezi, na serikali inatakiwa wakemee vikali vitu kama hivi, matendo kama haya sio mazuri.
Kwa kweli tumeshawahi kufanyiwa hasa kwenye mitandao ya simu, kutumiwa message kwamba tuma katika namba hii. Mara nyingi tu tulikuwa tunapata message za aina hiyo. Jambo hili kwa sema kweli linasababishwa na watu ambao wanataka kujipatia kipato cha haraka haraka. Ni watu ambao hawataki kujituma kufanya kazi, wanataka wapate kipato cha haraka haraka. Kweli nawashauri vijana wafanye kazi, wasitake kujipatia kipato ambacho si halali. Wafanye kazi kwa sababu ukifanya kazi halali, basi Mwenyezi Mungu hatakuacha, utapata riziki ya halali.
Mtazamaji wa Uhalisia Online TV, na hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wakazi katika maeneo haya Tandale jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi leo hii tulikuwa tukizungumzia masuala ya utapeli ambayo yanaendelea sasa hivi. Tumepata kushuhudia kuna ambao yamewafika, lakini kuna ambao wameshuhudia utapeli mbalimbali ambao unafanyika katika mitandao ya simu na maeneo mbalimbali. Cha kufanya basi mtazamaji, ukikutana na utapeli wa aina hii, unaweza kupigia mamlaka husika kwa kuweka kodi 150 40 ukianza na neno utapeli ili kuweza kuepukana na changamoto hii. Mimi ni Mariam Abbas. Pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, bila kusahau kulike, kushare pamoja na kucomment YouTube channel hii na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.